Huyu auliza suala, je, Muislamu aweza kutumia pesa za riba? Sawa? Hili suala mwanzo kabla kulijibu yaonesha kwamba Waislamu wafanya riba, au sio? Au sio? Ukisikia mtu uliza, ustadh, mtoto wa haramu hurithi, maana kwamba kunao vijana wa haramu na ni wengi wengi. Na hili pia nitakuja kulijibu, maanake yana kuna mtu ameniuliza pale, nitaka nilijibu hapa liulikane. Pesa za riba, riba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha riba yenyewe, ile riba yenyewe. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, riba yenyewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia laana Allahu akila riba, Mungu amlani mwenye kula riba, wa mukilahu wa katibahu, hata mwenye kuiandika na ule mwenye kuisababishia ile riba ikapatikana. Ikiwa wewe ndio sababu ya kupatikana ile riba, na wewe pia unalana, na wewe ndio utaandika ule muamala wa riba, basi nendani kwa fulani pale akupe. Kama zile loni zitolewazo kwa baadhi ya mabenki, nendani we bana, andikie agreement hoyo, andikie agreement ya riba, laana na wewe unao, manake jiandikie laana na wewe upo. Sasa pesa za riba hazifai kuliwa, tuzifanye nini ustadhi? Si ndio? Ndio, ndio, sio? Pesa za riba, mimi nikikwambia tembo halifai kunywa, utaniuliza tufanye nini? Nitakwambia lifanye nini? Limwae. Sio zengea sio kwa Muislamu ambaye hey, ndo tukua kunwa. Haifai. Upo? Tembo hufai wewe kunwa, wala hufai kumpa mtu afanye nini? Anwe. Kinyume na chakula hufai kukitawanya. Zengeaso kwa Muislamu mpe ale, hakuna neno. Hakuna neno. Sababu yeye hakukatazwa kula Ramadhani. Na wewe hukumlisha kwamba wataka kumlisha, ni chakula kimefanya nini? Kimebakia, utakimwaya. Na mtu aweza kukistiri, mpe. Kuna watu miskini pengine tamani kula sambusa, mwandikize nazo. Sasa pesa za riba hizi, mimi nina akaunti yangu, hii akaunti nimepata pesa za riba mathalan ni milioni 3-4. Hizi milioni 3 ni 4 ndio mwahitaji kizungu interest, sio? Ile interest nifanye nini sasa? Niwatie benki? La. Nitukue mimi? La. Benki siwatie, mimi situkue. Hanifanye nini? Tukue, usitukue wewe. Sikiza Kiswahili sana. Itukue, usitukue. Haya, nifanye nini nikitukua? Kuna kitu katika sharia chaitwa masalihil muslimina. Kufanya mambo tutahitaji kizungu, mambo ya kuwafanyia community, jamii. Kuna kisima mahala zinataka kufukuliwa cha jamii, fukulia kwa pesa hizo. Kuna taa zile siku hizi zimetoka za sola zile za ndiani, si ndio? Sehemu hakuna taa, tia. Kabro, mtaa hauna kabro, watilie watu wapate ndia nzuri. Kutengeza majari, mai machafu yapate kwenda. Raha leo pale waliosumbuliwa, kukinyesha mvua mpaka wazengezi boti, tengeza pale sewage, mnaita sewage sio? Tengeza sewage, maji yapate kwenda. Tengeza kwa senti hizo. Na tahadhari, sijengee msikiti. Hey, wakati ujenga msikiti tengeza kwa chako cha halali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Usijengee msikiti pesa za riba, usijengee madrasa, hata zoo za msikiti usijengee. Nene, hizi najisi zitaingia kwenye najisi. Wewe utakapopata thawabu, hutopata thawabu kwa hizo. Wala usimsaidie mgonjwa, utakwenda kuzidi kummaliza. Manake ni pesa Mwenyezi Mungu hazipendi. Watu wawili Mwenyezi Mungu ndo amewatangazia vita. Watu wawili wajue hawa wawili vita vao sina Uislamu, vita vao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wawili, mwenye kumuudhi wali wa Mwenyezi Mungu Faqad adhantuhu bilharb. Na mwenye kula riba fadhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Mwenye kula riba hapigani vita na Waislamu, upigana vita na Mungu. Mungu ametangaza vita na wewe, utaweza wewe vita na Mungu? Usiende ukampa mwenzako yuenda India ukasimwambia basi hizi zitakusaidia mwenyewe, tena toa kwa mimi nitakupa tikiti ya watu wawili, utakwenda kuwaharbatisha wenzako na mali ya riba bwana. Daktari enda kasahau makasi ndani ya tumbo. Simpe mtu. Waweza, kuna medical camp ukanunua madawa mende wasaidie, hatopewa mtu maalumu, maana wewe hujui atakaye kutibiwa nani, lakini shati ujue wale kwamba watazitumia zile dawa. Wengine wenye medical camp kisha urudi zile dawa akaenda kaziuza. Ujue hawa watakwenda kusaidia kweli. Kwa hiyo kusaidia community, jamii ambayo hukuikusudia, usiseme basi hizi pesa za riba tutaweka katika community yetu afao imsaidie mazishi. Haifai kukusudia jamii fulani. Hichi kisima kimefukuliwa mtu yoyote, sawa wa mtaa hunu, sawa wa mtaa mwingine, upo kiwasaidie. Masala ya kulipa maji mtajipanganyi wenyewe, mtaika mashine ya sola, mtaika nini, au utawekea na mashine ya sola bure, sawa, yafaa. Zile pesa za riba usiwatie benki, usiwatie benki, na usitumie wewe, usitumie wewe hata kidogo. Sasa hapa kuna masala mengine nataka niagusie hapa hapa kwenye pesa. Mtu amepiga dharba pesa mahala, kama utokea utasikia Waislamu tena miskini, mejepa alikuwa meneja wa benki, mejepa benki si ndio? Kwambia mejepea benki ha? Maana hapa Kenya mtu ajepaa hujepea benki. Kwani ile benki huwa na senti kama si wenyewe, si wenye kuweka? Kama si wenye kuweka kuna benki. Hela wewe jenga jumba tu liandike benki, litakuwa na senti kesho? Ha? Wallahi mimi ndo nikawaambia si kila alokuwa na karatasi ya PhD ana akili ya kisasa. Yaani hawa tufanya sisi wajinga. Ati huyo ameijepea benki. Kuna benki yenye senti bila watu, kula bila wale wenye kuja benki. Sasa mtu umepiga dharba kama hivi namna tuonavyo hapa Kenya. Maanake Kenya hakuna jambo ambalo kwamba sikosa kama kujepea serikali au kujepea benki, sikosa. Wewe tu jepa sambusa pale uangalie kichapo cha mbwa. Lakini wale watu jepea mimali na mimali hawana lolote. Huyajaliwa kusikia mmoja amefungwa. Hai. Sasa Muislamu naye miskini mejepa. Atio Muislamu piga dharba benki uzuri. Mekwenda huko taka kutubia sasa. Ataka kutubia sasa. Na pesa alonazo za kujepa. Je, ende Maka? Nende na Madina. Mpaka urudishe zile pesa. Sasa mimi kizirudisha sina mtaji mwingine, pesa ni hizo hizo. Tutakwambia wewe kopesha. Wewe fanya nini? Kopesha katika ule mtaji. Ule mtaji ulionao. Au una pesa ambazo kwamba ni sawa sawa na pesa za riba. Umeinvest katika zile pesa za riba. Sasa nirudishe zote, nirudi nketi ndiani? Sadaka, sadaka. Haa. Wewe kopesha katika ule mtaji wa riba. Mtaji wa riba ulikuwa ni ngapi? Milioni 50. Kopesha katika milioni 50, ngapi zitakutosha kuendelesha biashara? Milioni 25. Zile milioni 25 fanyia mambo mwanzo kwenye community, ujue na community ya kudai wewe milioni ngapi? 25. Kila ukipata katika ile, si wewe zitumikia, ukipata toa mpaka umalize milioni 25, umejisafisha. Umejisafisha kwa mali ya haramu. Ulikuwa umetukua ni haramu, lakini umeikuza ile haramu, haramu ya watu umeirudishia. Umefahamu? Mimi nimekutukulia wewe milioni 25. Mimi nimekutukulia wewe milioni 25. Sawa? Mpaka mmezeeka bwana, lakini wakumbuka wewe ulitukua pesa zangu, nakumbuka sana. Sasa wajua tena, wajua ukiwa kijana huona kama hujaekelea kwenda kikoani, lakini ukiwa mzee waona sasa kweli karibu kwenda kikoani.
Hata skuta utakuwa ukipeka taratibu taratibu, hiyo ukianguka sasa ni rahisi kufa kuliko bado ukiwa kijana. Sasa ukiwa mtu mzima ukiambiwa neno ni rahisi kweli, bwana nimekukosea bwana, wallahi ni unajua tena pale na akili za hivi na hivi. Sasa kuregeshee, mimi niko tayari kuregeshea, tusameheane. Tutakwambia humregeshee tena milioni 25. Wewe milioni 25 ulitukua wakati gani? Tutakuuliza mwaka gani? Unasema 2000, si ndio? 2000 milioni 25 zilikuwa ni worth, unasemaje? Ni utajiri, utasema nini? Yaani ni mali ambayo kwamba waweza kuinvest kitu gani kwa sasa ukiwa nayo? Yaani wakati leo 2000 ukiwa na milioni 20 waweza kununua TSS Tower. Mfano, sija kusema TSS Tower uzanywa milioni 25, sema mbona ule amelitia kima vile, anapiga ni mfano. Sasa mpige Masjidi Shibu na majumba mengine siyayui kamwe mimi hapa. Sawa? Je, sasa ukitaka kulinunua lile TSS Tower bei gani? Nena ni bilioni 2. Kwa hiyo humlipi tena milioni 20, wamlipa bilioni. Yaani kile kima cha wakati ule uliotukua kilikuwa chanunua kitu gani? Ndio kima cha wakati hunu. Wakati ule ukiwa na milioni 20 waweza kununua basi mbili. Wakati hunu basi mbili ni bilioni 2. Kwa hiyo ni bilioni 2. Tupo? Tumefahamu hapa? Kwa hiyo mimi nilikutukulia milioni 20 tu bwana. Zako ni milioni 20. Ni kweli ulinitukulia milioni 20, lakini kwa wakati ule, si kwa wakati wa sasa. Mfano wa pili, umeniibia simu. Hii simu, sawa? 20 miaka na 2000, sawa? Hii simu pale 2000 ilikizanywa bei gani? Simu mathalan hii simu Samsung S6, kule S3. Maana sasa hiyo S3 mtu pengine akakupa bure, kwambia bwana, hata software nyingine hazikubali hapo. S3 hapo simu ndio simu ghali. Sasa hii S3 sasa hivi hata 3000 mtu akukupa. Sasa wewe utakumrejeshea, je, utahesabu 3000? La, utahesabu wakati ule S3 ndio ilikuwa simu ya ghali. Sasa simu gani ya ghali? Lipa kile kima ambacho kwamba sasa ndio ile simu ya ghali. Tupo? Tupo hapa? Haya, kinyume. Kinyume. Niliponunua S3, wakati ule S3 ilikuwa ikiuzwa 3000. Sasa imepanda value. Si pale ulinunua 20,000, sasa imeshuka, si ndio? Wakati ule 2000 ulinunua ghali, sasa imefanya nini? Imeshuka. Mmekuelezea mfano wake. Pale ulinunua rahisi, sasa imefanya nini? Jamani, ni muko mfano huu? Wakati ule hii ni S3 ilikuwa ikizanywa 3000, lakini sasa ghafula imepanda 20,000. Sasa mimi nilipokuja pea ilikizanywa 3000, mpia ilikizanywa 3000. Sasa mpia uzanywa 20,000, utanilipa 20,000 kwa sasa. Tupo? Naona hapa watu bado. Wakati ule Bashiri huko, wakati ule Bashiri ziko mbili hapa. Wewe ushalala yako wamekwisha. Wakati ule hii simu ulinunua 3000, sawa? Ukamtukulia mtu ilikiuzwa 3000, lakini sasa umekwenda dukani kuiuliza hii simu, simu kila zikipitia muda hufanya nini hii, lakini imefanya nini? Imepanda. Takwambia sasa lipa ile bei ya kupanda, kwa sababu ni kuiba. Sababu ni kuiba. Kinyume kama mimi niliweka amana kwako wewe, mimi nimeweka amana simu kwako wewe, sawa? Mimi nimeweka amana simu mwaka gani? 2000, 2000. Mpaka leo nikija kuitaka useme bwana, nikwambie kweli, ile simu siku moja mtoto wangu bwana aliichukua, nilisahau kufunga kabati, akaichukua akaenda akaiuza. Makosa amefanya, si makosa? Itanibidi mimi nilipe. Si wewe umeweka simu kwangu mimi, itabidi mimi nilipe. Lakini sasa Nitalipa kwa kima gani? 2000 mpaka sasa ni 2017. Kile adna kima ndio kitanilazimu mimi kulipa. Hii simu iliwahi kupanda ikashuka ikapanda ikashuka, wakati gani ilikuwa kima cha chini? Ndio mimi nafaa kufanya nini? Hatuangalii sasa yauzwa bei gani, tuangalia since 2000 mpaka leo bei imekwenda kiasi gani. Ile bei ya chini ndio nitalazimishwa mimi nikulipe. Na huwezi kusema kwa nini walipa bei ya chini, sababu hii ni amana. Lao tukalazimisha watu walipe juu, hakuna tena atakayekubali kumshikia mtu amana. Upo? Ni tofauti amana na kufanya nini? Kujepa. Ilipokuwa amana, kuwasahilishia watu, ngaa mtu akiweka amana mahala, mtu aweze kukubali, ajue kwamba hata lao ikipotea jukumu lake huwa ni nini? Ni la chini. Tumefahamu hapo? Kwa hiyo pesa za riba tahadharini na kuzitumia na kuzila na kumpa mwenzako na kumtumilia mwenzako. Asante. Haya.